Adamu na Eva waliingia katika dhambi kwa sababu hawakuamini kile alichokisema Mungu. Leo hii Mungu amemtuma Yesu Kristo. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekisema, maana yake ni kwamba anamwamini Mungu. Na kwa maana hiyo anatoka kwenye mauti anaingia kwenye uzima. Kwa lugha nyingine, anatoka kwenye asili ya dhambi anaingia kwenye asili ya haki. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kukujenga na kuimarisha imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu ambalo tumeliita maswali muhimu kuhusu dhambi, na tuko kwenye swali la kwanza tu kwamba dhambi ni nini mbele za Mungu. Kwa nini ni muhimu? Ni muhimu kujibu hilo swali kama ambavyo maandiko yanaeleza, kwa sababu mwisho wa siku tunasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ama cha Mungu, na wala hatusimami mbele ya kiti cha hukumu cha kiongozi wa dhehebu letu wala katiba ya dhehebu letu. Tunasimama mbele ya Yesu Kristo ambaye ameteuliwa na Mungu Baba kuwa mhukumu wa walio hai na wafu. Na yeye anasemaje kuhusu dhambi? Yeye Bwana Yesu anasema dhambi ni nini? Hilo ndo la muhimu rafiki. Unaweza ukabisha, unaweza ukakataa, unaweza ukapiga sarakasi, unaweza ukaamua mimi unang'ang'ania hicho unachoking'ang'ania, lakini mwisho wa siku mwenye maamuzi ya mwisho na kauli ya mwisho kuhusiana na dhambi ni nini ni Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo yeye anasemaje? Kwa kama hujasikiliza vipindi vilivyopita, hebu fanya hivyo, itakusaidia. Nikumbushe tu kwamba mafundisho ya Kristo pia yanapatikana katika YouTube, channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau ku subscribe, like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao ukaunganishwa kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni muhimu, usichoke. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa lugha nyingine, wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner na kuwezesha kazi ya kupeleka neno la Kristo na kupelekea watu ufahamu, elimu na ujuzi ili maisha yao yaweze kuwa kama vile ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alikusudia. Baada ya kusema hayo rafiki, kumbuka tulikuwa tunaangalia dhambi ni nini, na nikakwambia kwenye nini, kwenye Biblia kuna maneno matatu ya kinini yanaitwa ya Kigiriki ambayo yanatumika kuelezea nani dhambi ni nini. Nikakwambia neno la kwanza ni hamartia, na nikakwambia hamartia linazungumzia hali ya kiroho ya mtu na linazungumzia zaidi asili ya mtu, asili ya mtu alionayo. Naona asili ya mtu alionayo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Alafu nikakwambia tafsiri ya pili ama neno la pili lilotumika ni anomia, ambalo linazungumzia uasi ama kuvunja sheria za Mungu. Na nikakwambia neno la tatu ni hamartano, ambacho ni kitendo kile chenyewe cha kufanya dhambi. Sasa tulishaangalia habari ya hamartia, tukaangalia na habari ya anomia. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja rafiki, kwamba kabla ya kuangalia hamatano, labda tuende kwenye swali hili, tuanze kujibu swali hili alafu itatusaidia. Kuna swali moja kila unapofundisha kwamba dhambi imeondolewa ama dhambi imesamehewa, swali linanyanyuka, vipi kuhusu tukisema hatuna dhambi tujidanganya?
Maana yake kweli ipo mioyoni kwetu. Nadhani hilo swali tutakuwa tunalifahamu, ama wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Vipi kuhusu hayo maswali? Sasa kabla sijajibu hayo maswali, niruhusu kwanza nizungumze kitu kimoja ambacho ni cha muhimu mno. Kumbuka wakati nakwambia habari ya hamartia, nilikwambia kwamba inazungumzia ni kutokuwa na sehemu katika urithi. Ndio tafsiri ya kwanza kabisa tukusoma kwenye Thayer's Dictionary ama ukasoma kwenye Strong's Dictionary, kwa maana dictionary ya Kigiriki kuja kwenye Kiingereza. Utaona neno la kwanza kabisa linalozungumzwa pale ni kwamba without a share, maana yake ni kutokuwa na sehemu katika urithi. Sasa kumbuka, tangu Agano la Kale unaposoma Biblia, Mungu anazungumzia habari ya urithi. Anazungumzia Israel wanapokwenda kwenye Kanaani, nchi ya maziwa na asali, asali na maziwa, wanaenda kwenye urithi wao. Kwa hiyo dhana ya urithi imekuwepo tangu kwenye Agano la Kale. Na kwa maana hiyo uasi au dhambi dhidi ya Mungu unavyozungumziwa, unazungumziwa kwamba umepoteza kuwa sehemu, umepoteza nini? Sehemu ya urithi wako. Sasa saa nyingine Wakristo tunashindwa kuelewa. Nitagusia kidogo hii lakini tutaangalia mbele kwamba tunapozungumzia msamaha wa dhambi ama tunapozungumzia ondoleo la dhambi mbele za Mungu maana yake nini? Naona? Na hapa hata sijazungumzia vigezo, lakini kwa haraka haraka kitendo cha kusema dhambi imesamehewa, ngoja nikusomee ili uweze kuelewa. Kwa mfano twende kwenye Waefeso 1:7. Waefeso 1:7, alafu nitakusomea neno hapa. Waefeso 1:7 anapozungumzia anazungumzia kwamba katika Kristo tunao msamaha wa dhambi. Naona? Twende Waefeso 1:7. Anasema hivi, Waefeso 1:7 anazungumza, anasema kitu yangu imehang, ndio mambo ya teknolojia yake. Anasema hivi, katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake, sikiliza hilo neno, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Sasa hilo neno msamaha wa dhambi, hilo neno msamaha wa dhambi anavyosema forgiveness of sins. Kwa hiyo neno nataka ulione hapa ni hii forgiveness, msamaha. Hili neno forgiveness, msamaha, kwa lugha ya Kigiriki ni neno ephesis, ephesis. Na hili neno ephesis ukisoma kwenye tafsiri kwa Kiingereza anasema release from bondage or imprisonment. Maana yake ni kuwekwa huru kutoka katika utumwa au kutoka magereza. Lakini tafsiri ya pili anasema forgiveness or pardon, maana yake ni msamaha. Alafu anasema of sins, kwa dhambi. Sasa nataka usikie ile neno, anasema letting them go as if they had never been committed. Kwa hiyo Mungu anaposamehe maana yake ni kwamba anaachilia, anakuondolea dhambi zako katika namna ambayo kana kwamba haukuwahi kufanya dhambi. Sijui kama unanielewa. Ndio maana sehemu nyingine wanatumiaga neno remission of the penalty, maana yake ni kwamba ondoleo la dhambi. Naona? Kwa hiyo anavyozungumzia msamaha wa dhambi kwa mfano kwenye Waefeso 1:7 au ukaenda kwenye Wakolosai 1:14, anazungumzia kukuondolea dhambi katika namna ambayo inakuweka huru kana kwamba hukuwahi kufanya dhambi. Sasa shida ya watu walionayo nataka nielezee kidogo hapa tuweze kuelewana. Chukulia Jumatatu, na nitaelezea hapa, lakini twende kwa utaratibu ulioeleweka kwenye kanisa. Kwa sababu tunataka kwenda kwenye, tukisema hatuna dhambi tujidanganya, na tukiungama dhambi zetu ni mwaminifu wa kutusamehe na kutuondolea dhambi zetu zote kabisa. Iko kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza. Tutafika huko. Lakini tuchukulie dhana iliyoko kwenye kanisa kwamba nikifanya dhambi naomba msamaha wa dhambi. Nikiomba msamaha wa dhambi naamini Mungu ananisamehe, lakini sielewi anasamehe vipi. Kwa hiyo chukulia Jumatatu nimetukana. Sasa ngoja kuonyeshe mchakato wa Kristo ulivyo. Jumatatu amejikwaa, amekosea, ametukana. Anamwomba Mungu msamaha. Kwa hiyo anaamini, wengine hawana uhakika kama amesamehewa, lakini tuchukulie huyu mtu anaamini amesamehewa. Jumatano Akijikwaa tena akatukana, anapokuja kuomba msamaha, kwenye akili yake huyu Mkristo anadhania bado Mungu ana kumbukumbu ya Jumatatu, kwamba huyu anakuja kwangu kuniomba msamaha, Jumatatu alitukana nikamsamehe, Jumatano anakuja tena ametukana namsamehe. Kwa huyu amefanya mazoea sasa, Jumatatu amefanya na Jumatano amefanya. Si msamaha wa Biblia na wa Mungu hauko hivyo. Anaposamehe anaondoa kabisa hiyo kumbukumbu ya dhambi. Mbele zake unakuwa kana kwamba hukuwahi kufanya dhambi. Kwa hiyo kama ulitukana Jumatatu ukaomba msamaha, nakumbuka nazungumzia dhana leo kwenye kanisa, ukaomba msamaha Jumatatu, maana yake ni kwamba kwenye rekodi yako taarifa za wewe kutukana zimeondolewa kabisa, zipo. Kwa hiyo Jumatano unapokuwa umechemsha, umekosea tena, umetukana, unapokuja mbele zake ni kana kwamba umefanya kwa mara ya kwanza huko kutukana. Hamna kumbukumbu iliyopita. Sijui kama unaelewa, kwa sababu kuna watu wengine wanapata shida kwamba kwa sababu wana makosa yanayojirudia rudia, then wanaona sasa kama Mungu anaona kama takataka, kwamba hawa kila siku wanafanya vile, wanafanya vile, wanakosea vile, wanakosea vile, wanakosea vile. Unaona? Lakini Biblia inaonyesha kwamba msamaha wa dhambi, ili neno ephesis maana yake ni kwamba sio tu kwamba anakusamehe, lakini ni kwamba anaondoa hiyo dhambi katika namna ambayo mbele zake inakuwa kana kwamba hukuwahi kufanya hiyo dhambi. Maana yake inahesabika haipo. Hakuna hiyo kumbukumbu. Sasa swali ni hili, Wakristo wangapi wanalijua hili? Na hapa kwenye Waefeso 1:7 anasema huo msamaha wa dhambi ni sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Tutarudi huko, lakini nataka ulijue hilo. Kwa hiyo sasa tuchukulie huyu mtu kupitia kwa tusome kitu hichi. Anasema hivi, angalia Waefeso 1:7. Anasema katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi. Sasa ili neno ukombozi nataka tuliangalia, ambao kwa Kiingereza anasema redemption. Ili neno redemption ni neno la Kiyunani la Kigiriki ni apolutrosis. Apolutrosis anasema ni uhuru unaopatikana kwa kulipia. Uhuru unaopatikana kwa kulipia, kwa lugha nyingine inalipiwa nini? Ngoja nitafute nini? Anaita nini? Ni kama vile umeenda kulipia kitu kwa kukomboa. Nasema nimeenda kukomboa redio yangu kwa fundi, nimeenda kukomboa simu yangu nilikuwa nimeweka rehani nikakopa hela, kwa hiyo sasa nadaiwa 50,000, kwa hiyo nimepata 50,000 namrudishia yule mtu, alafu ananipa simu yangu. Kwa hiyo ile simu nimeikomboa. Ama yamefanyika makosa. Kwa mfano mwingine, labda natoa tu mfano, una wafugaji wako pembeni labda ya hifadhi ya taifa, alafu wameambiwa mifugo hairuhusiwi kuingia kwenye hifadhi ya taifa. Kwa hiyo imetokea sasa hawa wafugaji mifugo yake imeingia. Mifugo ilivyoingia, labda ng'ombe 100 wameingia. Kwa hiyo anaambiwa kwamba adhabu ya kila ng'ombe kuingia ni shilingi 5,000. Na kwa kuwa ni ng'ombe 100 wameingia, maana yake ni kwamba huyu mtu anatakiwa alipe 500,000 ili aweze kurudishiwa mifugo yake. Kwa hiyo mifugo yake imekamatwa, iko chini ya askari wa uhifadhi mazingira, na kwa maana hiyo hapewi hiyo mifugo mpaka ameilipia akaikomboa. Kwa hiyo analipa shilingi 500,000, anarudishiwa mifugo yake. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba tunao ukombozi, maana yake ni kwamba dhambi tuliyoifanya, makosa tuliyoifanya, tulikuwa tumejiweka chini ya mauti. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwa ili Mungu atufungue kutoka katika mauti, ilibidi alipie. Alilipia nini? Alilipia kwa kumwaga damu ya mwanae mpendwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, ilibidi alipie kwa kifo cha mwanae. Kwa hiyo Yesu Kristo akafa, akalipia ile adhabu ambayo sisi tutakiwa tuilipie, na kwa maana Mungu akawa ametununua na kutufanya tuwe wake. Kwa hiyo sio tu kwamba ametulipia akatununua kutufanya kuwa wa kwake, lakini katika kulipia huko akatuondolea dhambi. Tukahesabika kana kwamba kwenye rekodi yetu ikahesabika kana kwamba hatukuwahi kufanya dhambi, na kwa maana hiyo mauti haina uhalali wa kutenda kazi katika maisha yetu. Nataka uione hiyo picha kubwa. Sasa niiache hapo, tutarudi huko mbele kwenye swali linalokuja, kipindi kinachokuja, lakini nataka tupige hatua sasa, tuende kwenye ile neno hamartano. Kwa hiyo ili tuweze kwenda pale, tuanzie kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 1 mlango ule wa kwanza. Sasa kumbuka, Nitaanza kusoma mstari wa 5 kwa sababu kama wewe ni msomaji wa Biblia lazima, na ulienda shule, ulipita kwenye mlango wa shule, unafahamu sentensi ya kwanza ama sentensi yote ile kuielewa lazima uanze kusoma mwanzo wa parandesi ama paragraph. Na sentensi ya kwanza ndio huwa inabeba ujumbe. Kwa hiyo tukienda kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango wa kwanza tukaanza mstari wa 5, maana yake tunakuta Biblia inatuelezea kile ambacho kinaelezwa. Kwa hiyo anasema hivi, kwa sababu mstari mnaotaka tuujibu ni huu, mstari ule wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Sasa neno linalozungumzwa hapa kuhusu dhambi ni neno hamartia. Kwa lugha nyingine mstari wa 8 tungeweza kusoma hivi: tukisema kwamba hatuna asili ya dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Sasa mimi na wewe tunafahamu mtu aliyezaliwa mara ya pili hana asili ya dhambi, ana asili ya haki. Tuliona kipindi kilichopita Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21 anasema kwamba yeye asiyejua dhambi, yani Yesu Kristo, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wote waliozaliwa mara ya pili wana asili ya haki, hawana asili ya dhambi. Na kwa maana hiyo, kwa hoja hiyo tu yenyewe, huu mstari wa 8 unaona moja kwa moja haumuhusu mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kwa sababu anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Na hapa neno dhambi inayozungumziwa hapa inazungumziwa hamartia, asili ya dhambi. Na mtu aliyezaliwa mara ya pili hana asili ya dhambi. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Wakorinto wa pili 5:17. Asili ya dhambi imeondoka, amepewa asili ya haki. Kwa hiyo tayari kwa kuangalia kibiblia utaona kwamba huu mstari wa 8 hauzungumzii mtu aliyezaliwa mara ya pili. Lakini sio hivyo tu, anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Kweli ni nini? Ama swali zuri ni hili, kweli ni nani? Tunafahamu Yesu Kristo ndiye kweli. Mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa Yesu Kristo yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Na Biblia inasema aliye na mwana anao uzima. Kwa maana hiyo basi aliye na mwana anao hiyo kweli. Kwa hiyo kweli ni Yesu Kristo. Nikuulize wewe ulizaliwa mara ya pili, Yesu Kristo yuko wapi? Unafahamu kabisa wewe ulizaliwa mara ya pili kulingana na Wakorinto wa pili mlango wa 13 mstari wa 5, Yesu Kristo anaishi ndani mwako. Kulingana na Wakolosai 1:27, Yesu Kristo anaishi ndani mwako, na Yesu Kristo ndiyo kweli. Kwa hiyo kulingana na hilo basi, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 unazungumzia nini? Anasema kwamba anaposema kweli haimo ndani mwako, maana yake ni kwamba anazungumzia watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tayari nimeshakupa hoja mbili hapa kuhusiana na huu mstari kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Dhambi inayozungumziwa hapa ni hamartia asili, na tunafahamu mtu alizaliwa mara ya pili hana asili ya dhambi, ana asili ya haki. Soma Waefeso 4 mstari wa 23 hadi 24, inasema tumeumbwa sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ukienda ukasoma kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 ukaanza mstari wa 9 hadi wa 11, hasa ule mstari wa 11 anasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili hana asili ya dhambi, ana asili ya haki. Na kwa maana mstari wa 8 haiwezekani ukawa unamzungumzia mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, namzungumzia mtu ambaye hajazaliwa. Lakini pia anasema kweli haimo ndani, lakini kweli ni Kristo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye hana Kristo ndani mwake ni mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 unazungumzia mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Tuko sawa? Sasa kwa hiyo anasema tukisema kwamba hatuna dhambi, lakini zaidi ya yote ukirudi mstari wa 5 anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba huo ndo mwanzo wa paragraph, na Mungu ni nuru wala giza lolote halimo ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kwa swali linakuja, huyu anaenenda katika nuru ambaye damu ya Yesu Kristo imemsafisha na dhambi yote ni nani? Ni nani huyu anaenenda katika nuru?
Moja. Lakini mbili, maana yake nini kuenenda katika nuru? Sasa ili tuweze kujibu inabidi turuhusu Biblia ijijibu yenyewe. Kwa hiyo nataka moja kwa moja twende kwenye Yohana 8:12, alafu tutarudi hapo. Injili ya Yohana mlango wa 8 na mstari wa 12. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi na wewe ambao tumezaliwa mara ya pili, ambao tunamfuata Yesu Kristo, sisi tunaenenda katika nuru. Hatuenendi gizani, rafiki. Kwa kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, kila mtu ambaye Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu anaenenda katika nuru. Na kwa kuwa basi huyu mtu anaenenda katika nuru, then tukirudi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari ule wa 7, maana yake ni kwamba huyu mtu anasafishwa, anatakaswa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo huu waraka alikuwa ameandikiwa nani? Hasa mlango wa kwanza hapa. Mlango wa kwanza alikuwa ameandikia watu wanaitwa Gnostic. Na hawa Gnostic walikuwa na korokoro chungu mzima. Kitu cha kwanza walichokuwa wanasema, walikuwa wanasema kwamba kwamba Yesu Kristo hajaja katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni mwili, yani mwili, kwamba Yesu kwa kuwa ni mwana wa Mungu na kuwa ni mtakatifu asingeweza kuja kuchukua mwili wenye dhambi. Ndicho alichokuwa anasema. Na kwa maana hiyo alikuja katika roho, na alichokiokoa ni roho, mwili hajagusa. Na kwa maana hiyo, kwa nini? Kwa sababu kwenye roho sisi hatuna dhambi, ndio alivyokuwa anadai. Anasema sisi hatuna dhambi kabisa. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya Yesu kuja katika mwili afe. Na ndio hicho ambacho kinapingwa hapa. Lakini hilo tuliache. Twende kwa hiyo narudi mstari wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Kwa hiyo nimeshakujibia hiyo kwamba sisi tuna asili ya haki, sio dhambi, na Yesu Kristo ndiyo kweli yuko ndani mwetu. Kwa hiyo mstari wa mzungumzie mtakatifu, mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu ama tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusamehe na udhalimu wote, na kutusamehe na udhalimu wote. Kwa hiyo anasema tukiziungama nini? Dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu. Tukiziungama dhambi zetu. Na hapa neno kuungama ni homologeo. Homologeo ni kuzungumza katika hali ya kukubaliana na mwingine. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wewe unasema nini kuhusu dhambi zako? Maana kuungama dhambi zako ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Kwamba nakubali kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani akaondoa dhambi zangu zote. Hiyo ndio inaitwa kukiri, kuungama dhambi zako. You confess kwamba unakubali kwamba yes, mimi nilikuwa na asili ya dhambi, mimi nilikuwa ni mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo nakiri, nakiri, nakiri kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, kupitia damu yake akaondoa dhambi zangu zote. Ndio maana neno homologio, anasema homologio, to say the same thing as another, to agree with, assent. You see, to concede, kukubali. Tunakwenda sawa? Sasa hilo la kwanza. Lakini la pili, anasema tukiungama dhambi zetu, tukikiri, yeye ni mwaminifu na wa haki nini? Kutusamehe. Anatusamehe. Kwa hiyo atusamehe maana yake nini? Anaondoa. Anasema ni neno la Kigiriki ni aphiemi. Aphiemi, aphiemi maana yake ni kwamba you send it away, unaipeleka, unaiondoa. Ndio maana kwenye Zaburi nadhani ya Zaburi ya ngoja nikumbuke, Zaburi ya kama 103 nadhani mstari wa 12, anasema kama mashariki ilivyo na magharibi ndivyo alivyotutenga mbali na dhambi zetu. Kwa hiyo anaondoa, anapeleka, na kwa maana hiyo hakumbuki tena, hakumbuki tena. Na of course sijui kama unanipata rafiki. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu amekuondolea. Sasa alafu anaendelea anasema unaondolea dhambi zetu, anatusafisha na udhalimu wote. Sasa swali linakuja, kama ametuondolea dhambi yote, akisema yote maana yake nini? Ama udhalimu wote ama uchafu wote maana yake nini? Wote maana yake ni wote kwa maana ya idadi, lakini wote pia kwa maana ya muda. Wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja. Na ndo maana Biblia inasema tumepata ukombozi wa milele kwenye Waebrania 9:12, yaani msamaha wa dhambi wa milele. Kwa nini? Kwa sababu aliyefanya kazi ni Mungu, na Mungu hafanyi kazi nusunusu. Damu ya Yesu ilitolewa mara moja tu, na ilivyotolewa mara moja ikashughulika na dhambi za watu wote duniani.
Kwa wakati wote na dhambi za aina zote. Vinginevyo ingekuwa inabidi kila mara Yesu aje kufa msalabani, kila baada ya miaka michache Yesu aje kufa msalabani, kila baada ya miaka michache Yesu aje kufa msalabani. Lakini Biblia inasema Yesu alikufa mara moja tu. Ukisoma Waebrania 9 anasema Yesu atatokeza kwa mara nyingine tena, lakini sio kuja kushughulikia dhambi, bali kuja kutupatia ukombozi wa miili yetu, kupata miili ya utukufu. Ndio Waebrania 9 ukisoma 27, 28, 29 anaposema. Kwa hiyo harudi tena kwa ajili ya kwenda kufa msalabani kwa ajili ya dhambi. No, anarudi kuja kutumia nguvu zake. Ukisoma Wafilipi 3 mstari wa 21 kwamba anatumia hiyo nguvu kubadilisha miili yetu hiyo ya utukufu kama mwili wake ulivyo wa utukufu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi zetu zimeondolewa, zimesamehewa, Mungu hakumbuki tena kabisa. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama